This dunya breaks me, Allah heals me.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاد الله منا وإياكم من النار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد في النبيين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani sifa njema na anastahiki kushukuriwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa ndani ya mwezi mtukufu, mwezi huu wa Ramadhan, ikiwa ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ni mwaka 1447, na kalenda zingine za kizungu tunaposema ikiwa ni mwaka wa 2026. Wallahi ni wengi walitamani kufika katika Ramadhani hii. Juzi juzi tu ukiangalia kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, juzi tu tulimzika nyanya yetu maeneo haya ya Lumino, Bi Sauda Dafala, Mama Twaha, tulimzika hapo Lumino. Nilihudhuria matanga, nilikuwepo. Mama yule alitamani kuiona siku hii, alijua kwamba atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba anasema innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Ameondoka, kesho wake wengine wakaanza kufunga. Ameondoka baada ya siku chache sana kufikia Ramadhani. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ambaye kwamba uko hai, ni kitu gani umemfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuache wewe udiriki kufunga Ramadhani hii? Ni kitu gani umemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kaa chini tutafakari. Je, yule mama aliyefariki alimkosea nini Mwenyezi Mungu pengine kumuondoa? Mbona asingemwacha akafunga Ramadhani hii? Na wewe ambaye kwamba uko hai, ni kipi umemfanyia Mwenyezi Mungu hadi ukabaki hai leo hii? Baadhi wengine hata hawafungi, wanasingizia maradhi, eti wana ulcers. Wengine wanasingizia kwamba eti sijakula daku, nimepitikiwa, sijala daku. Wengine wanafunga na wasema kwamba mimi sikujua kama mwezi kuonekana. Kuna acha unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusudi, kwa kusudi kabisa. Lakini unatambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo uhai aliyokupa, hiyo pumzi aliyokupa, ipo siku utaichukua. Na akiichukua unaenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaenda kumwambia nini? Ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan ni zawadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapa waja wake. Hii ni zawadi. Na zawadi hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan Mwenyezi Mungu ameitoa kwa waja wake, hasa kwa waumini. Si watu wote waliopewa Ramadhan, hasa kwa waumini. Ndio maana akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii somo mmepewa, imefaradhishwa kwa watu ambao kwamba hata watu wa kitambo wa zamani walikuwa wakifunga hii somo. Kwa tunaambiwa enyi mlioamini, enyi mlioamini, sio ya ayuha almuslimun, sio ya ayuha nas, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini. Je, mimi na wewe tupo katika fungu hili la kuamini? Je, Mwenyezi Mungu alikuwa atuzungumzia sisi, mimi na wewe? Hakusema ya ayuha almuslimun. Waislamu ni wote. Atakayevaa kanzu barabarani akitembea tushade kwa ustadhi, kumbe pia ni pasta. Amevaa kanzu barabarani utamuita sheikh, kumbe ni jambazi. Amevaa kanzu barabarani utamuita pengine hajjat au ni haji, kumbe ni mwizi. Kwa sababu gani? Ya mavazi. Uislamu wetu tumechukulia mavazi ndio Uislamu. Kuna baadhi ya watu walikuwa na kanzu wamevaa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna baadhi ya watu walikuwa na kofia ya Kiislamu wamevaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Cha ajabu. Na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ajabu, nakwambia ni zawadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha ajabu pia ndani ya mwezi mtukufu, siku ya kwanza ya Jumaa, hali ndio hii ya msikiti. Halafu tutake janna ya Mwenyezi Mungu. Siku ya kwanza ya Jumaa watu ni wawili, watatu, kihesabu utawafika 20. Wengine wako wapi? Wako mbio na shughuli, wako mbio na dunia. Lakini mshairi anakuambia ya man dunya ushtaghal wa gharra tulul amal fa inna al-mauti yahti baghtatan wa qaburu sanduqul amal. Mshairi anakuambia ewe unaenda mbio na dunia, ewe ambaye kwamba uko busy na biashara yako na mali yako, tambua kwamba hii unaenda mbio, iko siku umauti utakufika ghafla. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ukitembea, ukilala, ukikula, tambua wewe ni maiti mtarajiwa. Tambua wewe ipo siku utafariki. Na cha ajabu kifo chenyewe hiki ni cha kutisha kabisa, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Leo ukivuta picha mama yetu Bi Sauda pale Lumino alizikwa na umati wa watu. Tumetoka Tanzania wengine huko kuja kumzika Bi Sauda. Wametoka sehemu Uganda, Jinja, Kampala kuja kumzika kule mama. Je, wewe ukiondoka Mumias, umefariki Mumias, kuna mtu kutoka Ekero hapa umefariki Tao kuja kuzika? Jiulize hilo swali. Mauti au kifo ni historia. Je, ukifariki watakuelezea kwa sifa gani? Watakuelezea kwamba ulikuwa mlevi sana, watakuelezea kwamba ulikuwa mwizi sana, watakuelezea kwamba ulikuwa tariku swala. Historia yako itaelezeka kwa vipi? Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, napenda kutumia mfano wa yule mama. Kila aliyezungumza pale ni sifa kemkemu kumsifia yule mama Bi Sauda, kwamba mtu akija nyumbani kwake alikuwa atoki mkono tupu, tampikia gurusa, maandazi, ile sulualwai sio inaitwa rubi. Alikuwa ni mtu wa watu yule mama, na kazi na umati wa watu ule. Lakini cha ajabu, baada ya kumsindikiza yule mama kumpeleka makaburini, wallahi angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa wa ajabu. Tushakuwa na yakini huyu amefariki, hawezi kunyanyuka, hawezi kunyanyua mikono, tukamweka mwanandani. Baada ya kumweka mwanandani, isitoshe twajua huyu hawezi amka, tukamwekea mbao juu. Sasa mbao ilikuwa ya faida gani? Huyu mtu hawezi amka, hawezi jinasua, hawezi jiokoa katoka kwenye shimo, lakini tukamwekea mbao juu. Isitoshi ile mbao ikawa haitoshi, tukachukua matope, tukaeka maji ya mfinyanzi, tukaeka juu ya ile mbao, ni kana kwamba tunamwekea asinyanyuke, tunamwekea asitoke. Na ukiangalia wale waliokuwa ndani familia yake, pengine mtoto wake, anamweka mama yake chini, anamwekea mbao juu, anamwekea matope juu. Isitoshe tunasikia leta majani, leta matawi, wanachukua matawi wanakuwekea juu ya ile Matope au ndani ya kaburi. Baada ya hapo sasa, mtoto wako mwenyewe anachukua udongo na kukumwagia ndani ya kaburi, tani kwa matani. Baada ya pale sasa ushafukiwa, washakuwekea mchanga. Tumekuwa na yakini hata tukikuacha hivi tu tusingeka mchanga, pengine usingetoka kwa sababu ushafariki, lakini tukakuwekea matani ya mchanga juu. Baada ya hapo hakuna hata yule aliyebakia akisema tabaki na wewe, kila mmoja akaondoka. Umati wote kutoka Lumino kuja makaburini, hakuna hata yule mmoja alibaki na Bibi Sauda pale, wote waliondoka, sio mashehe, sio vijana bodaboda, watu wote waliondoka. Alibaki nani? Alibaki yeye peke yake na amali yake. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwambia, idha mata ibn adam inqata amalu, ukatika mambo yake yote, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu peke yake. Sadaqatul jariya, sadaka yenye kuendelea. Na leo Waislamu wengi tumekuwa wavivu kwa hii sadaka yenye kuendelea. Mtu ana mali, ana pesa, ana uwezo, lakini anasubiria sadaka zitokee Arabuni, sadaka zitokee Saudia. Anasubiria yeye mwezi wa Idul Adha ya kuchinja. Ana uwezo huyu, ana ng'ombe ndani ya boma yake, ana mbuzi zaidi ya 20, 10. Lakini cha ajabu huyu bwana hawezi kuchinja mbuzi wake, anasubiria mbuzi ya Mturuki, anasubiria mbuzi sijui ya Mwarabu, na ile hali kwa kinyumbani ana mbuzi, ana ng'ombe, yeye anasubiria kupewa tu. Leo Muislamu huyu, fadhila hii tumewaachia Waarabu. Msikiti kama huu mashallah mzuri, mathalan pengine tuseme leo Waislamu wa Ekero Mumias hapa, sadaqatul jariya, tufanye msikiti wetu huu upendeze zaidi, maybe rangi imechakaa, tupake rangi, maybe tununue mabusati haya, mikeka mizuri. Kila atakayeswali kwenye mkeka huu, wewe umefariki, upate thawabu, upate ujira. Aidha uchukue lota mtungi mdogo kachooni, ikawa ni thawabu kwako. Au kanunua mfereji ukaweka msikitini, ni thawabu, sadaqatul jariya hiyo. Ukanunua msahafu ukaweka msikitini wakasoma, ni sadaqatul jariya hiyo. Lakini tunafikiria sadaqatul jariya, pia sadaqatul jariya pengine una mamilioni, uwe na bilionia. La, kwani tukiulizana msahafu ni pesa ngapi? Mimi mathalan ni shilingi 500, 500 na kushinda. Sasa chukua msahafu na msikitini. Haya, mfereji pengine msikitini mfereji hakuna, useme nichukue mfereji shilingi 500 ukaweka, kipi kimekushinda? Mkaunda grupu Waislamu ya khairat, mkachangishana kwa sababu ya maendeleo ya mujtamaa katika kijiji, kwa sababu ya Uislamu, mkanunua busati msikitini, ni sadaqatul jariya ndugu yangu. Wallahi, bwana mmoja anasema chako ni kile ambacho kwamba umekila, baada ya kukila kile ukashiba, baada ya kushiba ukaenda chooni ukitoa kile ni cha kwako. Lakini hivi ambavyo kama uko navyo, pikipiki uliokuwa nayo, gari uliokuwa nayo, nyumba uliokuwa nayo, tambua sio ya kwako shekhe, utaviacha. Leo kuna baadhi ya watu ukienda kwake ukimwomba msaada nakwambia sina, lakini unapokuwa hospitalini pia sakaratul maut atakwambia sina. Leo ni wangapi tunawajua sisi? Leo uko hai unamwambia naomba msaada fulani shilingi 50 pengine ya kununua dawa au shilingi 20 ya kununua Panadol, amekosa. Lakini ukifariki ndio wa kwanza kununua mchele. Kweli uongo? Yeye ni wa kwanza kununua dazani ya maji. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na katika mwezi huu wa Ramadhan, mwezi mtukufu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni mwezi huu ni zawadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika miezi ziko miezi 12. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Hii Qur'an, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, historia ya Qur'an, ukubwa wa Qur'an. Qur'an hii ilipelekwa mbinguni, ikakaa ikaishi mbinguni. Mbingu ikashinda kustahimili uzito wa Qur'an, uzito wa Qur'an, Mbingu ilishindwa kuibeba Qur'an. Mwisho wa siku Qur'ani hii ikapelekwa kwa majabali, kwa milima, milima ikashindwa kuihimili hii Qur'ani. Mwisho wa siku Qur'ani hii ikapelekwa kwenye ardhi, ardhi pia ikashindwa kuibeba hii Qur'ani. Mwisho wa siku Qur'ani hii ikawekwa kwenye vifua vya wanadamu. Leo utaona ajabu, mtu amehifadhi juzuu 30. Juzuu 30. Na hii ni utukufu wa mwanadamu. Mlima umeshindwa kuibeba Qur'ani, lakini wewe mwanadamu umehifadhi Qur'ani nzima kichwani mwako. Na ukaangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, yoyote mmoja atahifadhi Qur'ani basi atavishwa joho na taji la dhahabu siku ya Kiyama. Mathalan, hujahifadhi Qur'ani na mtoto wako ukamfanyia himma na bidii akasoma Qur'ani akahifadhi Qur'ani, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakuvisha joho na taji, na ukijisifu mbele ya umati kwamba angalieni, mimi nilijinyima kwa sababu ya mtoto wangu ili apate fani kusoma Qur'an. Leo tuangalie watoto wetu ni wangapi wenye kuhifadhi hata wadhuha peke yake? Wangapi watoto wetu wenye kujua alif? Ni wangapi watoto wetu wenye kuweza kuswalisha tarawih ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tunashindwa na Wasomali, na wao pia ni wanadamu. Tunachukua watu kutoka Mombasa, tunachukua watu kutoka sijui Lamu, Somalia, sijui wapi kutuswalisha tarawih. Kwa nini asitokee Mluya tu hapa Ekero kuswalisha tarawih? Kwa nini asitokezee Mjaluo sehemu akaswalisha tarawih Kisumu? Mtu anasalishwa na wakwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi lita'arafu. Wajua kuna kitu kizuri wallahi. Leo uende sehemu, mathalan umeenda Amerika, wewe ni Mluya, ukaenda Amerika kule ukatembea tembea, ukafika sehemu ukakuta bwana mmoja anazungumza Kiluya, utasikiaje? Hata leo Nairobi tu hapa, ukafika sehemu ukapata mtu anaongea Kiluya afu ni wa Mumias, alafu na isitoshe kubwa zaidi kwamba toka Ekero. Hata kama wewe ni konda ndani ya gari, wale huyu ametoka Mumias tena Ekero, na wewe mkonda umetoka Ekero uko Nairobi, hata ulipata nauli. Kweli uongo? Ile furaha, huyu ndugu yangu, mjazaliwa tumbo moja, wala baba yako wala mjachangia baba wala mama. Kwa sababu gani? Ya Uluya na Ekero ndio imeunganisha mpaka ukafanya nini? Asilipe pia nauli. Na kama hotelini pia akakujua kabila yake, waweza kula free kwa sababu ya kabila, taaruf. Je, waonaje wewe swala ya tarawih unaswalishwa na Wafula, unaswalishwa na Omondi na Otieno wa kwako, sikia raha, lafudhi tena ya kwako. Uje kupata Mwarabu kuswalisha ya Kiarabu, unajua kuna kitu afi Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfuko cha ajabu, yani anayejua kusoma Qur'an vizuri, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, vizuri, huyo anapata thawabu 10. Thawabu ujira anapata thawabu 10. Licha kwa herufi moja moja kwanza, thawabu ya kusoma tu ujira mara thawabu 10. Lakini yule sababu anaanza Bismillahi Rahmani, anapata thawabu 30. Kwa sababu gani? Ya ile ugumu wa kusoma. Lakini kuna baadhi ya watu wanakuwa na aibu na wanakuwa na uoga wa kusoma Qur'an. Leo mtu anaswalisha hapa pengine sehemu kama Bilal, sehemu ya ashhadu alikuwa anasema ashhadu, ashhadu an la ilaha, mpaka maswahaba wakaanza kuna na misengenyo katikati, wakimsengenya Bilal, Bilal huyu mtu mweusi, huyu hivi anakosea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia wale maswahaba, ashhadu ya Bilal ni ile ile ashhadu an la ilaha illallah, kwa sababu ya lafzi yake. Na kuna mtu sehemu ya alam tara anakuambia alam tala kaifa faala, sehemu ya ra ya kalamu, na si kwamba ni kosa, huyu ni lafudhi yake, ulimi wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa thawabu. Lakini sasa kuna wengine hapa ni Waarabu sana, wao ni wazuri sana, wamesoma sana. Mtu akiwa kwenye kibla pengine amekosea herufi hapo, subhanallah, atasema siku nzima itakuwa mada ni yeye tu, yule ustadhi. Sabi isma kwa sabi isma, alam tara kwa alam tala, yule ustadhi wa wapi yule ustadhi? Mmeanza kumsengenya, Mmeanza leo ukiangalia mitandaoni mashehe wenyewe kwa wenyewe. Leo Uislamu umegawanyika madhhab kwa madhhab. Leo huyu anafanya maulidi, huyu asiyefanya maulidi, tayari wameanza kuzozana. Lakini unasahau kwamba kinachotuunganisha sote ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Uende Marekani, uende China, uende Saudia, uende wapi, ni ile moja, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Na kuna baadhi ya watu pia wametofautiana katika kufunga katika mwezi mtukufu. Kuna wengine walianza, wengine wakachelewa, lakini wote ni Waislamu. Kwa sababu gani leo muitane majina mabaya? Huyu kafiri, huyu kharafi, huyu Shia, huyu Salafi, ya nini? Sote ni Waislamu. Mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ni yule mmoja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna baadhi ya Waislamu hata kusalimiana wasalimiani, kwa sababu huyu amesema Arafa ni kisimamo, huyu akasema Arafa ni mwezi, huyu akasema Arafa ni sehemu. Tunatofautiana kwa mambo madogo madogo kama wallahi billahi. Leo utaona ajabu hii Ramadhani, subiri Idi ingie. Utaona wao wameswali kesho au wameswali lakini sote ni Waislamu. Huyu aswali leo, aswali kesho, tusitofautiane kwa sababu ya mambo ambayo kwamba ni za sunna. Kila baadhi ya Waislamu leo tumekufurishana. Leo mpaka leo mtu ukompa nasaha kumwambia jamani usizini, kuna moto wa jahannam. La takrabu zina, kwambia wewe unaniambia nini bana? Huo moto acha niingie zangu. Huo moto acha niingie zangu. Nakwambia yuko tayari kuingia motoni, alafu anawaambia nyinyi mtakaingia peponi nyinyi. Msije motoni mkatuomba moto wa kuchoma mahindi. Mtatoka motoni huko mkapewa mahindi mkakosa moto moja kutuomba moto huko. Au mkiingia peponi huko msimu wa baridi kaingia mkaja kutuomba, hatutoa moto wetu. Unafikiria moto wa jahannam ni moto huu wa kwako wapikia ugali, wapikie nyama. Moto wa jahannam ni ule ambao kwamba leo kuni zake ni mawe, kuelezewa ni moto wa ajabu. Leo kwa Ekero hapo mwingine yuko Kakamega anaungua kwa moto wa jahannam. Na Mwenyezi Mungu atuepushie. Na Mwenyezi Mungu atuepushie. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mwezi mtukufu huu wa Ramadhan ni zawadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaambiwa ndani yake imeshushwa Qur'an. Na mwezi huu tunatakiwa sana kusoma Qur'an. Tunatakiwa sana kukumbatia Qur'an. Lakini leo baadhi ya watu waliokufunga ni kufunga njaa. Leo mtu atafunga kuanzia asubuhi amelala yeye, saa 7 amelala, ataamka saa 12 wakati wa adhana. Yaani mtu amekula daku, ataswali adhuhuri, asiri, magharibi, ishai, yeye atamka kufuturu tu peke yake. Na tarawih pia aswali. Tarawih akiswali kule yeye yuko kwenye miraa, yuko kwenye gati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naona pia muda umetupa mkono kwa sababu tumeambiwa saa 7 kamili khutba inaanza kwenye mimbar, na hii itakuwa ni msasa msasa katika yale ambayo kwamba tunakumbushana, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma in kana rizquna fis samai fanzilhu wa in kana fil ardi fakhrijhu wa in kana ba'idan faqarribhu wa in kana qalilan fakaththirhu birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullah.